Jumla ya watu 72. Wahitaji hao walikuwa na changamoto tofauti tofauti, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni ile ya ugonjwa wa kansa. Kama mnavyofahamu, magonjwa kama kansa, magonjwa ya figo na magonjwa ya moyo ni magonjwa ambayo mtu wa kawaida kwa uchumi wa kawaida huwezi kujitibu mwenyewe, gharama zake ni kubwa sana. Wagonjwa hao wanaohitaji tuliowahudumia, asilimia kubwa wanaendelea vizuri. Ni wachache sana ambao wametangulia mbele za haki na wachache sana hali zao zinaendelea kubadilika taratibu, lakini walio wengi wameendelea kuwa na afya njema na wameendelea na majukumu yao ya kila siku. Niliwahi kusoma kitabu kimoja, mama mmoja aliwahi kuambiwa na madaktari kule Ufaransa kwamba alikuwa na mtoto wa miaka 4. Aliambiwa kwamba baada ya mwaka mmoja yule mama atafariki. Alipotoka pale alichanganyikiwa sana, kwa sababu alikuwa ana mtoto huyo na hana ndugu, na aliambiwa atafariki kwa sababu alikuwa na kansa. Lakini yule mama kwa sababu alikuwa akimcha Mungu, akamwomba Mungu wake kwamba naomba nimlee mtoto wangu, pamoja na kwamba madaktari wamesema kwamba baada ya mwaka mmoja nitafariki. Kutokea hapo akaendelea na shughuli zake za kumlea mtoto wake mpaka ilipofika yule mtoto ana umri wa miaka 20, ndipo hali ya yule mama ikabadilika, akashindwa kumudu majukumu yake. Lakini katika kipindi chote cha miaka 20 alipokuwa anaenda kwenye kliniki, madaktari walikuwa wanashangazwa. Huu ujumbe ninaotoa unataka kumaanisha nini? Nakumbuka sana wenzangu wale ambao mko kwenye hii kampeni ya Tunaishi Nao, kuna baadhi ya wagonjwa tunakwenda kuwaona kihali ya kibinadamu, unaweza kusema hatupaswi kuwachangia, maana wanakuwa wako kwenye hali ambayo ukimwangalia unaweza kusema huyu mtu hawezi kufika kesho. Ni waase, ni waombe Mungu akitujalia kwenye kampeni nyingine tusiwe na moyo huo, kwa sababu maisha yetu wote Mwenyezi Mungu ndio anatupangia. Kwa hiyo tusikate tamaa. Nikimwangalia yule mama wa Lupembe yule alikuwa ana shida ya kansa ya ziwa, ukiambiwa mpaka leo ni mzima na anaendelea na matibabu, hakuna mtu yeyote anaweza kuamini. Kwa hiyo niwaombe tusikate tamaa, na ni vipindi vya mpito tu kwenye maisha. Lakini jambo jingine niwaombe ndugu zangu wana tunaishi nao, na ninajua wale wanaotusikiliza kwenye redio, hebu tusiache watu kufika kwenye hali ambayo hatuwezi kuwatibu. Namkumbuka yule rafiki yetu ambaye ametangulia mbele za haki mwenye tatizo la macho. Wakati ugonjwa wake unaanza, matibabu yake yalikuwa ni 400,000 tu. Lakini Uplands FM ilivyokuja kupewa taarifa, ule ugonjwa umeshasambaa, kansa imeshasambaa. Matokeo yake tumemchangia pesa, amekwenda kutibiwa, lakini Mungu aliyotuleta hapa duniani amemchukua. Lakini tunapata funzo. Kama tungeweza kutoa 400,000 alipoanza kuumwa, pengine leo tungekuwa naye. I'm not God, mimi sio Mungu, lakini nafikiri tungeweza kuwa naye kwa sababu matibabu yake yalikuwa yanahitaji shilingi 400,000 tu. Lakini tumemchangia karibu milioni 7, amekwenda kutibiwa na baadaye amefariki. Tuwaombe, hebu tujaribu kuwa na upendo katika maeneo yale tunayoishi.
Kuna shida nyingine ni za kuzitatua haraka na hazitugharimu sana. Lakini wakati tunaendelea na kampeni hii sisi tunashughulikia watu 12 tu. Napata simu nyingi sana. Na nyie wadau mnajua kwa kazi yenu iliyotukuka kila siku, mpaka jana nimeendelea kupata simu, kuna mgonjwa yuko Peruhanda wananiambia anahitaji msaada wetu. Nikasema kampeni hii inashughulika watu na watu 12 tu. Lengo ni kutoa elimu, lengo ni kutoa hamasa, lengo ni kutufanya tujitambue kwamba tukiwa wazima kuna siku tutakuwa wagonjwa, tuweze kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema mwaka mzima tuwe na kampeni ya tunaishi nao, kwa sababu niwaambie, wanaochangia ni wale wale. Tena wengine wanatoa pesa zao kiasi kidogo kile cha mwisho walichonacho. Kwa mfano, hawa wagonjwa niliowataja hapa tumeweza kuwatibu kwa shilingi milioni 340. Wageni walikuwa mabibi na mabwana, pesa hizo zinakusanywa na wadau ambao tutawapatia vyeti hapa, zinakusanywa kwa kutuma kwenye line zetu mbili. Moja inasoma Uplands FM, nyingine inasoma Fikirini Ngairo. Watu wanatuma shilingi 50, shilingi 200, shilingi 500, shilingi 1000, 30,000, wengine wanatoa mpaka laki, na wengine wanaotoa hawataki kabisa majina yao yafahamike. Lengo la kufanya vile, walio wengi wanatoa kama sadaka. Kwa hiyo baadhi ya watu wanafikiri labda Uplands huu ni mradi wake wa kujipatia mapato. Huu si mradi wa kujipatia Uplands mapato. Na michango hii inakusanywa na wadau. Ofisi yangu mimi inaratibu kila kitu, kinashikiliwa na wadau na kuhakikisha pesa hizi zinapelekwa kwa mlengwa kama zilivyokusanywa. Kwa hiyo tuwaombe tuendelee kuwashika mkono wenye matatizo mbalimbali. Tunashukuru sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukishirikiana nao sana, kwa sababu kwanza, namna ya kumpata mgonjwa lazima ufanyike upembuzi wa kina. Je, huyu mtu kweli anaumwa? Lakini la pili, je, kweli huyu mtu hana watu wa kumsaidia? Kwa mfano, nafikiri kule kama sio Igagala wewe kule, wakati tunataka tuende kwa yule mgonjwa, ndugu zake wakasikia la mgambo limepigwa, tunataka tuende kwa yule mgonjwa, wakajitokeza wakaenda kumtibu. Kwa hiyo tuna watu wale tunaokwenda kuwatibu au tunaowachangia au tunaowafariji ni wale watu ambao wamefikia katika hatua hawawezi. Mara ya mwisho tumekwenda kwa yule mgonjwa wa Yakobi ambaye nafikiri ametangulia mbele za haki, si ndio? Alikuwa mzima siku zote, alikuwa ni mzima mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza, sijui ni mzima, lakini akaanguka kwenda hospitali, baadaye anaambiwa mapafu yake yamejaa maji, anarudi tena anaambiwa ana kansa. Kwa hiyo nini nataka kusema hapa? Kama tungewahi, baadhi ya watu tungeweza kuwa nao. Na niwaombeni mjue kwamba hakuna mchango wa mtu yoyote unayechangwa na unafanya nini? Unapotea. Mabibi na mabwana, wageni waalikwa, kumbukeni kwamba michango hii inapatikana kwa hawa wadau waliopo ndani ya chumba hiki, kutembea nyumba kwa nyumba na kukusanya. Baadhi yao wanatukanwa sana.
Baadhi yao wanatukanwa sana kwa kuonyesha kwamba inawezekana wanafanya vile kwa sababu wanalipwa au wanapata faida. Hawa watu wanajitolea, hakuna mtu yeyote anayepata faida. Au niwaulize wadau, kuna mtu yeyote anapata faida kutokana na Tunaishi Nao? Faida anayepata ni kuwa na amani katika moyo, kuwa na furaha katika moyo, ndio faida ya kuwa hapa duniani. Wakristo mnajua kwenye Biblia imeandikwa miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja, na siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Kama umekuja hapa duniani hujafanya jambo lolote, hata kama jambo lolote zuri la kumpendeza Mwenyezi Mungu na binadamu, hata kama ukikaa miaka 1000 kwa Mungu atahesabu umekaa siku moja. Kwa hiyo tujitahidi kwenye maisha yetu tuweze kutenda mambo yaliyo mema kwa wenzetu. Lakini niwaombeni tena wadau, msije mkawahukumu wale ambao hawachangii. Msiwahukumu kabisa. Waambieni kuna mchango, lakini msiwahukumu, kwa sababu maisha ni safari ndefu. Leo unaweza ukawa umevaa koti la suti, kesho ukawa huna hata uwezo wa kuvaa koti la suti. Kwa hiyo kila jambo linapotokea tuliache kama lilivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anayejua leo kwa nini jambo hili limetokea na kwa nini kesho jambo hili limetokea. Mnakumbuka mara ya mwisho tumekwenda kumhudumia yule mtoto pale Ihanzutwa kama sikosei. Yule mtoto anaumwa, analia. Mtu mmoja alijitokeza akasema, huyu mgonjwa mkinipa shilingi 1000 nitamtibu. Mnamkumbuka? Hivi ni kweli mtu ambaye ana kansa ya jicho, mtoto ambaye usiku na mchana analia, mtu anajitokeza mbele ya kadamnasi anasema kwamba naweza kumtibu mtoto huyu kwa shilingi 1000? Mnakumbuka watu mlikuwa na ghadhabu mkataka kumpiga, nikawaambia msihukumu, msije mkahukumiwa. Na mlionyesha upendo mkubwa sana, na ninakumbuka utukufu wa Mungu ulionekana, ingawa yule mtoto baada ya kumchangia alikwenda Muhimbili na baadaye akaanza kutibiwa, lakini aliyemleta duniani ndiye aliyemchukua. Lakini upendo wa watu wa Tunaishi Nao ulikuwa ni mkubwa, alichangiwa nafikiri zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo niwaombe tena wadau wa Tunaishi Nao, wale wanaotupa maneno ya kuturudisha nyuma, hebu tusiwahukumu, tuwaache kama walivyo, kwa sababu hatujui kwenye moyo wake kuna nini. Siku zote nawaambia utajiri, naweza nikawa na magari hapa 200, 10, 20. Unaweza kuniona nimevaa suti hapa, pengine nyumbani kwangu hakuna chakula. Unajua maisha ni ajabu sana eh? Naweza leo nikawa nimevaa suti hapa, nyumbani kwangu hakuna chakula. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kawa tu amevaa ovyo ovyo, yupo tu nyumbani kwake ana chakula anamwaga. Kwa hiyo maisha ni ajabu sana, tusihukumu. Kuna watu wana magari hapa. Kuna siku nyingine mtu ana gari anaendesha, anaweza kwenda kazini, lakini mfukoni hana hata senti moja. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo, na huu ndio utajiri wa Mwenyezi Mungu aliyotuleta hapa duniani. Kwa hiyo tusiwe tunahukumu. Kwa nini nasema mambo haya? Nasema mambo haya ili kuleta usawa, ili kuwafanya watu wajue kile wanachokifanya kiwe kinatoka moyoni. Labda niwaambie vile vile kumekuwa na shida kidogo kwenye swala hili. Kuna baadhi ya watu wanasema sehemu fulani mbona watu hawajaja? Jamani, sasa hivi ukienda kila mtaa, kila kijiji, lazima utakuta kuna wahitaji, lazima utakuta kuna mgonjwa. Lakini kwa mwaka tunahudumia watu 12. Kwa hiyo wagonjwa ni wengi sana. Hii imekuwa ni mifano, lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya elimu hii kutapakaa maeneo ambako redio inasikilizwa, watu wameanza kuendesha kampeni zao wenyewe Na kuwatibu wagonjwa ambao wanaweza kuwasaidia katika mitaa, vijiji pamoja na vitongoji.